Katika jina la Yesu. Bwana, tunapokwenda kuanza siku ya leo, ibada hii, tujalie kutambua tupasayo sasa tena katika jina la Yesu. Mungu uliyetukuka, pokea sifa, heshima na utukufu tele. Wewe ni Mungu katikati yetu, unayetupenda, unayetujali, unayetuwazia mema nyakati zote. Asubuhi na mapema ya mwezi wa 10, e Bwana, tunautafuta uso wako na neema yako katikati yetu. Katika jina la Yesu, amen. Tumepata nafasi ya kuwa duniani leo, vema tukatumia leo vizuri. Kila upatapo nafasi ya kuwa duniani, tumia vizuri nafasi hiyo. Kila upatapo nafasi ya kuwa duniani, tumia vizuri nafasi hiyo kwa kutambua jambo fulani la msingi sana katika maisha kwetu. Ulimwengu wa siri. Ulimwengu wa siri. Hii ni sehemu ya pili leo. Sehemu ya kwanza ilikuwa tarehe 30 kwenda tarehe 1 ya mwezi huu wa 10. Ulimwengu wa siri. Sasa mambo haya ningetaka kuyasema tena tena masikioni mwako hivi, lakini kwa uzito mkubwa, kila nifikiripo kwa habari ya kujua kwetu, kuelewa kwetu, kutambua kwetu. Mambo haya, ulimwengu wa siri ule wa adui usingefurahia kabisa kwamba watu wafahamu, watu waelewe, watu wa Mungu wajue ulimwengu wa siri. Nataka kwamba ubaki kuwa siri, wewe ubaki kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, changanyikiwe nao vizuri, usielewe chochote kinachohusika na mambo ya siri katika ulimwengu wa siri. Popote unafuatilia madarasa haya, Bwana kubarikie wewe kabisa kabisa, kwa sababu sasa utatambua mambo fulani ambayo ulimwengu kama ulimwengu wa roho ule wa gizani usingetaka kabisa wewe utambue chochote. Usipotambua ulimwengu wa siri ni tatizo kubwa. Leo unasema macho yako yanaona, unasema una macho unaona. Huu ni ulimwengu sasa wa damu na nyama. Kwa hiyo macho yetu yanaona vizuri.
Tunaposoma Yohana sura 9 mstari wa 41, kuna kitu cha ajabu pale. John chapter number 9 verse number 41. There's something there. Sawa. Anza 41, but let 39, tuanze na 39, then kuna kitu pale naomba watu wa Mungu muwe mnaelewa, eh? Because kwa sababu hivi vitu hivi sijajua watu wa Mungu wengi akili zao wanapokuja kwenye mambo kama haya wanaziacha nyumbani au wanaziacha au wanakuwa nazo lakini hawazinoi zikawa sharp kukamata vitu na kuelewa. Hii ni tatizo kubwa, najua. Ndio maana utapata vitu vya maana nyumbani mwa Bwana kama vile, lakini havitakuwa na faida, havitafuatiliwa, utaona kama ni vya kawaida tu. Hili ni tatizo, ni ole sometimes, ni shida ninyi watu huku duniani. 39 mstari tunasoma hivi: Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Maana magumu haya hapa. Mstari wa 40. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo, mstari wa 40. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi tu vipofu? Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye waliposikia hayo Yesu aliyosema ya kwamba nimekuja duniani humu ili wasioona wapate kuona na wale wanaoona wawe vipofu. Waliposikia Mafarisayo, Mafarisayo ni watu waliokuwa wamejiwekea sheria nyingi, waliokuwa study, walionekana kwamba wao wana tuseme ni kama watu waliokuwa na siasa kali ya kidini, kwamba wao walikuwa zaidi ya Wayahudi wengine. Wao walijiongeza zaidi kushika dini zaidi, kushika elimu ya dini zaidi, kukamata zaidi. Kwa hiyo walijihesabia kuwa wao wako good zaidi. Ni sahihi tu, walijiongeza sheria nyingi zaidi wao, mbali na zile za kawaida ambazo zilikuwa zimewekwa tu kwa mujibu wa Torati na nini, wao wakajaribu kuweka nyingine, wakaongezea kwamba ili kukazia zaidi msimamo mkali wa kidini Mafarisayo. Kwa hiyo na kujionyesha sana kwamba wao ni mfano unaotakiwa kuigwa kila mahali. Kwa hiyo hao walikuwa pale wakasikia Yesu anazungumza haya maneno. Sasa wakamwambia, je, ina maana unavyoongea hayo sisi nasi tu vipofu? Ninafundisha kwamba nimekuja duniani humu ili wanaoona, wale wasiona waone, na wale wanaoona wasione. Nimeongea sasa, sijui kama nani wanaona nani wasiona. Sasa ninyi Mafarisayo, kuna tatizo gani hapa? Je, sisi nasi tu vipofu? Labda walifikiri kuna kundi fulani lao linalozungumza kwamba vipofu wapate kuona. Na maana pokea vipofu wapate kuona, sisi pia Mafarisayo wenye namna ni vipofu pia, maana labda waliona kuna kundi lingine vipofu hawaoni vizuri, Sheria ya Bwana waizingatie sawa sawa, hawa sio kama sisi. Unajua mahali pengine walikuwa wanaomba hivyo. Farisayo akasema, Farisayo akapanda akasema, mimi si kama huyu, mimi nafunga, natoa zaka na nini. Kwa hiyo huyu mlaki kipofu sio sawa sawa, huyu hayuko vizuri, huyu mimi niko good zaidi. Kwa hiyo bila shaka unapoongea habari ya vipofu hapa, bila shaka ni hawa wengine, ila je, na sisi pia ni vipofu kama ni hivyo? Na sisi pia tunao vipi bwana? 41. Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Kwa hiyo kwa kuona kwenu mna dhambi. Kwa hiyo mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Tafakari zaidi, tafakari mwenyewe. Hii Yesu na nini sasa hapa inakuwa? Sasa nataka ufahamu jambo moja la muhimu. Ulimwengu wa siri, ulimwengu wa siri. Kwa nini tunauita wa siri? Kwa sababu macho haya hayaoni. Kungetakiwa aina fulani ya macho kuona. Kwa tunaweza kusema tunaona, ndio tuko ulimwengu wa damu na nyama, tunaona. Mimi sio kipofu by the way, because naona, macho yangu yanaona, macho yangu yana mwanga. Ndio, macho yako yanaona kwa sababu mwanga uko ndani ya macho yako, ndio maana unaona. Yule ambaye hana mwanga kwenye macho yake hawezi kuona hivi, hawezi akafumbua hivi, angalia, lakini macho yake hana mwanga ndani, sio nje. Nje kuna mwanga, ndani hakuna mwanga, hawezi kuona. Kwa macho yako yana mwanga ndani, that's why unaona lens yake ina angavu. Sasa ulimwengu wa damu na nyama tunaona, uwezo kuona, tuna macho tunaona, lakini akili nazo zinaona. Ana akili, akili zangu zinaona. Ufahamu ni macho fulani ya kuona mambo fulani, si kwa jinsi ya macho haya. Haya anaona mambo mengine, lakini ufahamu naona vitu utaona tofauti na macho haya. Sasa tunaweza kusema tunaona, lakini kumbe hatuoni. Na hapa tumedanganyika na dunia yetu. Na ulimwengu wetu. Uko ulimwengu wa siri, nimesema mwanzoni. Umekuwa asili kwa sababu macho haya hayana uwezo wa kuona huko. Haya ni macho ya damu na nyama. Hello. Ni macho ya huku nje. Utaona huku nje. Ulimwengu wa siri, macho haya hayawezi, sio sehemu yake.
Ungetakiwa kuwe na macho yatakayopelekea kuona. Sasa Yesu anasema haya kwamba nimekuja ili wasioona wapate kuona. Wanaona na macho haya lakini hawaoni. Mungu ni roho, Yesu ni roho. Aliyobeba yangetaka utambuzi, akili, macho mengine ya akili yapate kutambua na kuona. Hello? Huku nje kuna macho yake, kule ndani kuna macho yake. Kwa nimekuja huku duniani kwa ajili ya wale wasioona waone, vipofu. Wana macho lakini hawaoni. Haya ni ya nje, ya ndani pia wanayo, lakini yamekuwa blinded, yamepofushwa Mungu wa dunia hii, ili ile nuru ya Injili wasione ukweli wa mambo katika roho. Ukienda katika mwili hivi, shida tuliangalia juzi tulipoanza majira haya ya mwezi wa 10, ni mambo muhimu kweli. Ukristo na Upentekoste na kiroho chako kama hakijafufuka kwa hiki kinachokufundisha saizi kule, ni mfu, ni kipofu, na hakuna hiyo kitu ya kiroho wala Ukristo namna gani, haipo bado, uko under cages, umefungwa, umedhibitiwa somewhere. So nimekuja humu duniani, ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasiona waone. Kuja kufumbua macho ya kiroho. Amen. Macho ya ndani, macho ya fahamu. Kuja kufumbua hizo fikra, wasiona waone. Waone wapi sasa? Kama macho kada wanayo wanaona dunia, wanaiona, wanajua miti, wanajua hivi, wanajua. Kuna mambo hawaoni spiritually. Ulimwengu wa siri hauonekani, hawaoni kinachoendelea, hawaoni kilichopo, hawaoni, hawatambui. Kama hawaoni, manake hata akili ya huko hawana, hata elimu ya huko hawanayo, hawaoni. Utamfundisha kipofu kwa herufi gani? Alama zile au namna gani? Mtafanyaje kipofu huyu? Huku sisi tunatakiwa aone, afundishwe anavyotakiwa kufundishwa. Sawa? Huku sio kipofu atengenezewe mazingira ya kuendelea kuwa kipofu. Huku anatakiwa kipofu, anatakiwa afunguliwe, asome darasani. Hakuna madarasa mawili ya wasiona na wanaoona. Wasiona waone. Sawa? Wasiona waone. Wakati ndio vizuri. Darasa la wasiona halipo. Hatuna mitaala ya wasioona. Huku waone. Unaelewa vizuri? Masomo haya ya kiroho yanatakiwa watu wanaoona waone. Sawa sawa. Kwa hiyo wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Sasa kuna waliosema wanaona, alafu amekuja ili waone, anakuta hawaoni. Sasa kuna namna gani? Sasa mnaona mko kiroho zaidi kuliko wengine, mna nguvu zaidi ninyi ndio mko kiroho zaidi, mkajisemea kila kitu, sio kama wale wa mataifa.
Sasa anakuja, ngoja nitokezee mbele hawa wanaoona. Anatokezea hivi, anakuta hawaoni. Anambia, sasa tena mbona nyinyi ndio mko kiroho ndio mnaona? Nimekuja kwenu, naanza madarasa yangu, naanza hata najieleza bado hamnioni. Kama nimefika, kama nimekuja, kama nipo, hamnioni. Sasa kuna halafu akasema, ina maana sisi pia ni vipofu? Kaambia aise, nimewapatia. Kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Ila kwa kuwa saizi mnasema twaona, kwa hiyo jibu nalo tu. Mmesema twaona, sio kama wale. Mngekuwa vipofu, msingekuwa na dhambi. Kwa kuwa nimekuja ili vipofu wapate kuona, wasiona wapate kuona. Sasa ninyi nimekuja, kumbe nyinyi mnaona tayari. Oh. Na lakini nikicheki bado naona hamuoni. Kwa sababu hamuoni, dhambi yenu inakaa. Hey. Ila mnasema tunaona. Na kwa kuwa mnazidi kusema kwamba tunaona wakati hamuoni, dhambi yenu inakaa. Ila mngejua kwamba hatuoni, mngewafumbua macho, mkaona, mkatubu, dhambi ikaondoka. Hello. Ulimwengu wa siri, kuna vitu havionekani. Yesu anathibitisha kitu fulani hapa kwamba nimekuja kwa hukumu ili wasioona wapate kuona. Manake kuna wasioona ulimwengu mwingine na mambo mengine yanayoendelea katika ulimwengu wa siri, hawaoni. Nimekuja ili wapate kuona. Amen, amen. Wapate kuona wale wasioona. Manake kuna mambo hawaoni, kuna mambo wamezuiliwa macho hawaoni. Wanatamani kuona lakini hawaoni. Macho ya damu na nyama wanayo, wanaona kila kitu, wanatambua kila kitu, wanajua hapa ni hivi, lakini kuna ulimwengu wa siri hawaoni. Yesu ni wa ulimwengu wa siri aliyekuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Alipokuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama, alivaa mwili akaonekana na macho haya ya kawaida. Na tulipomuona kwa macho ya kawaida, tulimchukulia kama mwanadamu wa kawaida kwa sababu amezoea tunamuona. Ndiyo, amekuwa existed kutoka rohoni kuja mwilini, lakini huyu ana habari za rohoni. Tafsiri yake leo mwilini, tafsiri yake iko rohoni. Amen, amen. Ukimwona hivi, tafsiri yake ni rohoni. Kwa nini aliwaambia wanafunzi hawa leo na sisi hapa, aliyeniona mimi amemwona Baba? Bwana wewe, unakwenda kwa Baba? Good. Tunakuona wewe kila siku. Tunataka utuonyeshe Baba. Kaambia, oh, thank you very much. Mimi ni tafsiri ya Baba. Kwa macho yako ukiona hivi, kwa macho ya damu na nyama hivi, umeshamuona Baba. Je, unaamini hayo? Mimi ni tafsiri ya Baba isiyoonekana. Kwa kuwa nimedhihirika, nimekuja kwa ulimwengu wa damu na nyama. Tafsiri yangu ni rohoni. Tafsiri yangu ni roho. Mungu ni roho. Kwa leo nimetokezea ni tafsiri tu. Kwa ungependa kumuona Baba? Yes, good. Believe me. Ukiniona mimi umemwona Baba. Hakika. Nimepewa neema nyinyi ya kuniona mimi. Kwa lugha nyingine, umemwona Baba huyo hapo. Waitaka kumuona yeye asiyeonekana, eh?
Kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo hongereni, macho ya damu na nyama yananiona. Sasa ni tafsiri tu kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama, huku ni tafsiri za mambo ya rohoni. Hello, hello. Mambo yaeleweke na kanisa vizuri. Hataki kanisa kuwa mzembe au mama mmoja hivi mjinga mmoja asielewa, ni makosa. Ameenda wapi? Wa rohoni awe wa rohoni kweli, atambue mambo ya rohoni kweli, awe na ufahamu wa sawa kweli. Amen, amen. So leo sehemu ya pili nimeshaanza kwa habari ya ulimwengu wa siri. Maandiko yanatuambia kwa habari ya ulimwengu wa roho, lakini si hivyo tu, yanatuambia kwa habari ya ulimwengu ujao. Meaning haupo sasa, kuna ulimwengu unaokuja, haupo sasa. Mtu mmoja akasema, akaona Yerusalemu, akasema Yerusalemu wa roho. Ha? Hello, hello. Na gusa hivi. Uelewe. Yerusalemu wa roho, si Yerusalemu ya kawaida, Yerusalemu wa roho. Kwa hiyo kuna Yerusalemu ya kawaida, lakini kuna ya rohoni. Unaiona ya kawaida, ya rohoni, macho yangetakiwa ya rohoni kuona. Kwa hiyo kuna mambo ni tafsiri tu chini ya jua. Ulimwengu wa damu na nyama kutoka rohoni. Uko ulimwengu wa siri. Sometimes kanisa na watu dunia kama vile tunamezwa kabisa na ulimwengu huu wa damu na nyama, tunaishia pale, hatuna akili, hatuna ufahamu hata kidogo kwa habari ya ulimwengu wa siri. Sasa yako yanaendelea katika ulimwengu wa siri, nyuma ya pazia ya ulimwengu huu hapa, na pazia hapa, nguo upande wa pili, kuna yanayoendelea ulimwengu wa siri, unaitwa ulimwengu wa siri. Nilikwambia katika ulimwengu wa siri tungeita ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu wa damu na nyama ni kitu kingine na ulimwengu wa roho ni kitu kingine. Kuna viumbe wa ulimwengu wa roho iko mipaka kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Kuna mipaka. Ndio maana mwili huu wa damu na nyama hautorithi, hautoingia. Lazima kwanza ubadilike, tuvae miili ya roho. Maandiko yanasema miili ya maana iko miili ya roho na miili ya kuoza hivi. Utavikwa miili ya roho. Sheria inakataa miili hii kwenda na kuishi kwenye ulimwengu huo. So kuna huu ni ulimwengu wa siri. Siri maana yake hauonekani kwa macho ya damu na nyama, ila mambo yake sio siri, yamewekwa wazi kwetu. Sawa, mambo yake yamewekwa wazi. Twajifunza hapa mambo ya sirini ya rohoni yanawekwa wazi machoni petu, kwenye akili zetu. Hapa takufa kibudu. Ya mambo dunia hii na kasisi zake. Ya mambo ya rohoni hapa saizi hapo hapo muhimu jumla. I don't know. Mimi sijui unakotokea. Haya.
Kuna mipaka. Kuharibika hakutorithi kutokuharibika, lazima kubadilishwe. Roho yako itavaa mwili wa rohoni, mwili mwingine, sio wa kufa. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa siri, mambo yake tumesema sio siri, yako wazi. Tukitaka tutajifunza na utaelewa, na anaweza kutenda kazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. That's all. Mwanadamu anakamatwa kirahisi na kupatwa kirahisi kwa sababu hajui mambo ya ulimwengu wa siri, na anapomtokezea anashangaa na kuogopa. Watu hawa hawa tunaoishi nao wanafanya mambo katika ulimwengu wa siri, na anawatokezea mambo watu katika ulimwengu wa kawaida. Watu hawa hawa, mchawi mwanadamu au sio mwanadamu? Ni mtu wa kawaida, nakula miogo na vyakula vingine, sivyo? Anasalimiana, anakunywa maji, anaishi, analala, anaamka, lakini anafanya mambo katika ulimwengu wa siri. Ana uwezo, ana akili, ana maarifa, anatenda mambo fulani fulani katika ulimwengu wa siri. Anaweza kusemesha vitu vya ulimwengu wa siri, roho za giza, mapepo, majini, namna gani akasemesha na akamwelewa na akafanya kazi nayo na akayatuma madubwana haya ya ulimwengu wa siri, halafu yakaleta madhara kwa watu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ni mtu wa kawaida duniani, anaweza kuoperate katika ulimwengu wa siri. Unasikia vizuri? Si unaelewa haya mambo au uelewi? Unaelewa sio? Okay. Ni muhimu kuelewa mambo kama haya because now ulimwengu wa siri upo na unafanya kazi. Yesu, sikia vizuri, katika Yohana sura 17 alisema nini? Let's go. John chapter number 17. Come, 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 come. John 17 sura ya 17. Mstari wa 14. Let's go. John 17. Mimi mstari wa 14. Tuko pamoja pale? Soma moja mbili tatu. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa ni wapi sasa? Hao ni wapi sasa? Kwa kuwa ulimwengu umewachukia, eti kwa sababu iko sababu ya kuchukiwa, wao sio wa ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu, wa damu na nyama. Sasa nikawepo hapa kwenye ulimwengu, mimi sio ulimwengu huu, lakini ukishakuwa wa ulimwengu huu umeisha.
Ndio unaoperate kwenye ulimwengu, unafanya kwenye ulimwengu, lakini kuna ulimwengu wa siri. Tungeuliza Yesu, ulimwengu upi unazungumzia? Mstari hapo juu kidogo, njoo juu kidogo hapo. Sura 11. Sura 11. You people, watu wa Mungu mchangamkage, please. Mchangamkage duniani siku za leo. Wala mimi simo tena wapi? Lakini hawamo. Oh. Wala mimi simo tena, maana yake naondoka kwenye ulimwengu, sio kwenye ulimwengu wa damu na huyo. Naondoka naenda kwenye ulimwengu mwingine. Lakini hawa wamo, meaning physically wapo. Physically wapo, wanatembea. Mimi naondoka. Sitaonekana kwenye mitaa ya ulimwengu, lakini wao wataonekana. Wapo, lakini sio ulimwengu huu. Kwa hiyo uko mtaani, lakini sio ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna ulimwengu upi? Naenda kwenye ulimwengu wa siri. Mimi naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, uwalinde hawa, maana physically wapo kwenye ulimwengu huu. Mimi naondoka, lakini hawa wapo. Lakini baadaye pale watachukiwa sana na watu, kwa kuwa ulimwengu utawachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Kuna ulimwengu wa siri mahali upo. Hapo ulipo unapaelewa ulimwengu wa siri. Kwa unaishi kwenye ulimwengu huu, nipo kwenye ulimwengu huu physically wa macho ya damu na nyama, lakini wakati huo mimi si wa huu ulimwengu. Ulimwengu ni wa kuishi. Kwa hiyo naishi hapa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, then naishi tena na uraia kwa ulimwengu wa siri, ulimwengu mwingine. Sasa hivi haya mambo unajitambua au unajitambua tu kwenye dunia ya kawaida hii inakuchosha, inakutafuna, unamalizika, unaishi hapo, basi umejiwekea kila kitu hapo, akili zote ziko pale, mawazo yote yako hapo, wewe ni kutoka ingia hapo hapo. Ulimwengu mwingine hujui, unajua tu mitaa yako ya unapiga misali yako au kuna kule. Ulimwengu mwingine hujui kabisa ule kinachoendelea. Wewe ni mtu timamu duniani sasa. Mbingu zinasema kuna mtu duniani huku. Okay, ulimwengu huu utautumikia, ulimwengu huu unataka utumikie ulimwengu, unataka utumikie mambo ya ulimwengu, na ulimwengu unao pia ukutumie wewe. Huu ulimwengu mimi ambao wao sio ulimwengu, wao kwenye ulimwengu mwingine, sio wa humu, wana ulimwengu mwingine huu. Hawa, je, unatumikia ulimwengu huu mwingine? Nguvu zako zaishia wapi? Hazina yako hiyo kwenye ulimwengu upi? Ndio, huku na hazina yangu ni nini na mambo yangu na akiba zangu kwenye ulimwengu wa damu. Wao sio ulimwengu wa damu na nyama hao. Lakini siombi watoe hapa, walinde, wana kazi hapa. Wao sio wa ulimwengu. Wana ulimwengu mwingine. Huu ulimwengu mwingine, je, wanautumikia? Je, ni watenda kazi, wanajasho huko nako wanafanya kazi huko? Hello, hello, hello. Sawa. Sawa. Kanisa jamani, mimi sielewi sawa sawa duniani huko. Nikija huko napata tabu kidogo na dunia. Na watu wamekaa duniani moja kwa moja, yani da. Kanisa hii. Kaa duniani moja kwa moja.
Nipo kukufundisha mambo fulani fulani ya msingi hapa, sawa? Kazi kwako, mimi nakufundisha naondoka. Ila sina muda mwingi wa nani? Fundisha hapa. Efeso 1:3. Somebody. Ni sehemu ya pili leo. Leo ni sehemu ya pili. Nadadavua mambo fulani fulani hapa uyafahamu vizuri. Okay, Efeso 2 tunasomaje? 1 2 3. Atukuzwe Mungu Baba, tuko pamoja, wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliye soma kwa bidii, aliyetubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Kuna baraka za rohoni na baraka za mwilini. Hiyo pepo upo, lakini baraka za mwilini huku ule maembe ushibe mpaka mwisho. Asante Mwenyezi Mungu. Umebariki nchi yangu, umekula madafu. Mungu unastahili. Asante. Ukamshukuru Bwana kwa baraka za mwilini, za roho, za huku duniani, za maembe na nini na nini na mambo mengine kadha. Kuna baraka za rohoni. Haleluya. Ametubariki kwa baraka za rohoni, kwa baraka za aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu. Manake hizo sio za ulimwengu huu wa damu na nyama. Kuna baraka za huku na baraka za rohoni. Tumebarikiwa hizo. Utakuta ni kila kitu tumebarikiwa hapo, lakini ukija rohoni kule masikini. Una elimu ya ufahamu wote wa mambo ya rohoni, una ujuzi wote wa rohoni, huna unacho. Kwa hiyo kuna masikini kabisa ambao wamenyongeka, wanyonge, wameisha, wamemalizika, masikini. Yesu alikuja kushughulikia umasikini wa rohoni. Heri masikini wa rohoni, maana wataelewa kitu rohoni, watapata utajiri, watapata utajiri mkubwa. Hello? Rohoni hamna empty. Hakuna baraka za rohoni, hamna. So ndani yake Kristo. Kwa hiyo kuna baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Au kuna ulimwengu wa damu na nyama hapa? Separate. Kwa huu ni ulimwengu, sababu ulimwengu wa roho tuite ulimwengu wa siri. Hello. Nasema ulimwengu wa siri kwa sababu huu sio wa damu na nyama. Sawa? Hauonekani kwa damu na nyama. Macho yake haya, macho haya hayawezi kuona. Haya naona yamepewa kuona hizi dunia zako hizi hapa. Tukitaka kule kuweko na macho mengine, vipofu wapate kuona. Jamani, amen. Nimekuja kwa kufanya hukumu, vipofu wapate kuona. So nafumbua macho vipofu waone rohoni. Amen, amen, amen. Wakiwa watubu dhambi zao, waanze kuona, waanze kubarikiwa rohoni, waanze kucheka. Amen. Na wakishaanza kuona hivyo, maisha yao ya damu na nyama huko yataanza kufurahi na kuenjoy. Hallelujah. Yes. Ni kama yanamwagiliwa maji na kupewa mbolea kutoka rohoni. Ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. That's all. Kwa hiyo kama roho yako haijafanikiwa, huwezi kufanikiwa. Inaonekana kama una mafanikio ni utapeli, ni mazingaombwe. Hello. Upo? Let's go. Mstari wa 20 nasema nini? Mstari wa 20. The same book, the same chapter. Mstari wa 20. 1 2 3. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume. Wapi? Katika ulimwengu wa roho, sio huu. Ha? Ha? Huu wa damu na nyama ni mwingine.
Zungumzia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa siri. Tuko wote lakini mwezi wa 10 tulisema hivi, yani kama kuna kipofu aone kwa upande wa kanisa. Kanisa kwa vipofu, vipofu. Sasa vipofu wanapeleka wapi? Sasa mchungaji atakuwa kiongozi wa vipofu? Maana kiongozi wa vipofu lazima awe kipofu. Nimesema? Nimekaa kimya hapa eh? Kiongozi wa vipofu lazima awe kipofu. Kwa mimi sio kipofu hapa. Mimi sitaki mambo yenu. Mambo yako ya upofu siyataki. Kwa sababu mimi sio kipofu. Kama kipofu, tafuta mtu kipofu mwingine. Huku ni wanaoona. Nikiona bado unaendelea kuwa kipofu na kukokota na kukabidhi kwa kipofu mwenzako. Huku unanitia aibu. Sasa nitakaje mimi na kipofu? Mimi naona eti kipofu mpaka leo bado unapenda. Sasa wewe, mimi sio vipofu. Huku nitafuta vipofu wote wanakataa kuona, wanagoma kuona. Yesu amekuja ili uwe uone, wewe unasema mimi naona, unazidi kuwa kipofu. Ndio maana yake. Si amesema pale. Kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Ila kwa kuwa amesema mnaona. Sababu unaona, mimi naona, mimi najua. Alafu kubadilika abadiliki kipofu. Huyu mtamkokota kwa kipofu mwenzake. I'm telling you. Kwa sababu ni aibu mimi kuwa mchungaji wa vipofu. Kwa sababu kanuni inasema, Yesu alikuwa hajasoma vizuri. Anasema waacheni hao vipofu. Kipofu akimuongoza kipofu, ndivyo alivyosema. Kipofu akimuongoza wote watumbukia wapi? Kipofu akimuongoza kipofu. Waacheni hao viongozi wa vipofu. Manake waacheni hao nani? Sio wale wanaoongozwa, wale viongozi. Ndio wale kwanza, waacheni hao ni viongozi vipofu. Na kipofu akimuongoza kipofu shimoni. Sasa mimi sio kiongozi kipofu. Sina kuonyesha mambo. Sina kuonyesha mambo ya kuona. Huwezi kumfundisha kipofu kuona ikiwa wewe mwenyewe pia huoni. Haiwezekani. Hapana. Ulishaona vipofu wanafumbua na macho? Wanatibiana macho? Hamna. Kama huoni wewe kaa pembeni utibiwe na anayeona. Au vipi? That's all. Kwa hiyo sasa kama kutakuwa na vipofu ni aibu. By the way, kwa kanisa haiwezekani. Nitakwambia vizuri baadaye, nitamalizia na andiko moja, utafahamu vizuri tu, vizuri tu. Sasa usikubali kuwa kipofu, kwa sababu kipofu utakuwa na kiongozi wako kipofu. Sawa? Huyo utampata tu, yani kila mmoja atafute anayefanana na yeye. Waendelee na safari yao. Hello. Ukitaka kutembea na wanaoona inabidi uwe na macho ya kuona, otherwise watakuacha sawa mahali fulani, watakuacha, hawatakushika mkono miaka yote, watakukabidhi mahali fulani. Kwa hiyo, oh, na mimi nakuja kipofu, twende sasa, mimi nataka shika mkono, nani shike mkono hapa sasa? Hapo watu wanaona wote hapa. Sasa wewe unataka kuwa tatizo kwetu, tutakwama njiani, ni shida. Ukitaka kwenda na wanaoona uwe unawe unaona. Ukubali macho yako yakae kwa daktari, yatibiwe, yapone, ukubali kupona ule dozi zinazotakiwa macho yako yapate kuona, kwa kuwa nimekuja ili vipofu wapate kuona. Kwa hiyo kama nikuja daktari hapa kuona kana upofu wako, hatuwezi kwenda pamoja. Yesu angekutana na vipofu, vipofu anawaponya wapate kuona, watembee naye. Wakigoma anasema waache, watakuwa na viongozi wao. Ninyi twendeni mnaoona. That's all. Tuko pamoja lakini.
So kanisa sio la vipofu, marufuku kipofu. Amen. Kilazimisha utapata ile haki yako, siku si nyingi. Halo, viongozi vipofu. Ngapi kwa tunasoma? Imeondoka. Aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akautoa uhai wake Yesu katika ulimwengu wa damu na nyama, simo tena ulimwenguni, naondoka naja kwako. Alipofufuka kamketisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu kutoka katika ulimwengu wa roho anaoperate katika ulimwengu wa damu na nyama. Sisi tumo ulimwenguni, lakini sio wa huu ulimwengu. Tuna mahali, ni wenyeji, tunaitika, tunaelewa, na sisi tuna operate pamoja na Kristo katika ulimwengu huu kutoka katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa siri usio wa damu na nyama. Kwa hiyo hapa sio mahali pa kumezwa. Watu wengine wamelazwa kabisa usingizi wa kutosha huko duniani, kwenye magodoro ya dunia huko, pata shida na mambo magumu kwenye maisha. Kwa please jamani, hebu tuchangamke sisi hapa. Amen, amen. Tumepata neema hii, wala wacha kufanya mzaha mzaha hata kidogo. Uko sawa sawa? Ha? Hello, uko sawa sawa lakini? Ah. Good. Chapter number 2, the same book. Now chapter number 2, the same book, chapter number 2, verse number 6. Let's go. Ulimwengu wa siri, sehemu ya pili. Mimi nakufundisha sister, bro, nakufundisha. So please, nakufundisha haya mambo. Usizame huku duniani, huku utapata shida. Tunasoma kama ifuatavyo. Akamfufua, si ndivyo? Pamoja naye. Halo halo. Labda tuanze mstari wa 5. Let's start verse number 5. Number 5, verse number 5, please, number 5. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu, alituhuisha, yani alitufufua, alitufanya kuwa hai tena pamoja na Kristo, yani tumeokolewa sasa. Wokovu ni kufufuliwa. Wewe msitaki wokovu, baki kuwa mfu. Endelea kunuka, endelea kuoza, nakataa wokovu, nagomea wokovu. Utakuwa salama kweli? Oh, mambo waliokoka wamewini. Nasikia vizuri lakini oh, tunacheza wokovu, nataka kurudi kwenye kunuka tena size. Nani anataka huko? Never. Yaani tumeokolewa kwa neema, si ndivyo? Sasa mstari wa 6, baada akatufufua. Akatufufua sisi hapa. 6, akatufufua pamoja na Kristo. Ndio. Aha. Akatuketisha pamoja naye, si ndivyo? Wapi? Wapi? Changamka. Ongea vizuri. Hey. Akatuketisha. Huu ni wokovu. Kwa hiyo tuko duniani tunakula miogo na maembe, lakini wakati huo huo tumeketi somewhere katika ulimwengu wa siri. Hii ndio kanisa. Wewe unaketi, wewe umekaa, kiti chako kiko duniani moja kwa moja, mbinguni hujaketi na Kristo. Nimeokoka wa kirohoni kutoka upande gani? Hapo ulipoketishwa upatunze ukae hapo. Otherwise unarudi kwenye matatizo. Utakumbwa na mambo. Utafeli kila upande. Ndio. Utalia tu, jamani mambo sawa ni halali. Kwa sababu kuna mali hujaketi. Kama tulivyoona pale sura ya pili, tuliona sura ya kwanza mstari wa 20. Akamketisha, akamweka mkono wa kuume.
Katika ulimwengu wa roho, si ndio? Sasa hapo hajaketi peke yake, nasi tulioamini, tuliookolewa, amen, amen, ametufufua maana yake kwenye mauti ya kifo kile pale cha kwa sababu ya dhambi na mauti iliyokuwa imetumiliki, lakini akatufufua pamoja na yeye. Kwa hiyo akatuketisha pamoja na yeye, ndiyo, katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. So katika ulimwengu wa siri, hapo tulipoketi tunazungumza kwa lugha ya huko huko, tunajua. Hapo tulipoketi tunafundishwa. Amen, amen. Hapo tulipoketi tuna macho ya huko yanafunguliwa, yanaona, tunajua mambo, tunaelewa situation, we know. Sio mauma tena. Sasa tuna Wakristo wamoja hivyo pumbavu kabisa. Yaani hawa kwa jinga, amekuwa wana maarifa, amekuwa bishi, amekuwa hawakai vizuri katika Mungu, wakaelekezwa, wakaelekezeka, wameshika ya kwao. Lini wataweza kufaulu? Kanisa itakuwa la kupigwa, la kuonewa, kudharauliwa, kuchekwa every day, kila siku mambo magumu magumu, hafu hafu, nusu kwa nusu, hii maisha hayasomeki, na bahatisha bahatisha tu. Umeketi wapi? Ulipoketi pana nguvu ya kukusaidia. Uliangalia juzi, umewekwa wapi? Ulifanyiwa nini? Umeketishwa wapi mpaka sasa? Ulipelekwa wapi? Matokeo yatakupa kujua ulipowekwa. Sasa please, ulimwengu wa siri. Kwa kuwa tumeketi katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Uliona juzi maandiko kadha wa kadha ya kwamba wale wa tabia ya asili hawatatambua kabisa mambo ya rohoni, kwa kuwa tumeyasikia nayo tuyafundisha kwa namna ya rohoni. Sasa mtu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni, kwa kuwa yeye ni wa tabia ya asili ya mwilini, hajaketi mahali fulani, hajakaa kwenye mahali hivi. Kweli amefuka kweli? Maana unaketi ambako umefuka. Kama hujafuka huwezi kuketishwa hapa. Lazima tufufue pamoja na yeye, alafu tuketishe pamoja na yeye. Kwa hiyo kama hatuonekani katika ulimwengu wa roho tumeketi pamoja na yeye, ina maana kwamba hajafuka. Bado watu wako shimoni. Ni kanisa lakini liko shimoni still. Sasa nitaongea nani yule liko shimoni mimi tukaelewana hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa nitasema na mambo ya rohoni, lakini uko shimoni tafadhali. So naambia mchungaji, yes sielewi. Eh? Naambia tangu lilivyoanza mpaka naambia sikuelewi kabisa. Uko shimoni. Sinzia mwanzo mwisho. Una imitate ulivyopigwa shimoni. Nakwambia kweli, kwani nakuaje? Kwani nakuaje? Watu wanalala makanisani eti. Wanasikia watu wanalala makanisani, wanalala makanisani. Wamechoka. Mtu mmoja akawatia moyo. Akasema kwamba amelala kanisani, mwache alale. Kwa ndio mahali pekee pa pumziko. Huko nyumbani kwa moto. Kwa hiyo nyumbani hapa ndo unapata usingizi. Mwache alale apumzike, ndio mahali salama pa kusinzia. Maana nyumbani huko hakukaliki, ni moto. Watu wamechoka ndani hawakai, migogoro, kesi kila kutwa kucha, yani usiku kucha, yani hakuna kulala, ni vurugu tu, mara mapepo, mara mabibwana, mara uchana kucha ni balaa. Kwa hiyo akija kanisani, mwache apumzike, yani mwache apumzike. Tiwa moyo. Kaambia saa hizo nazo ni siasa za kanisa, za dini. Zipo. Ya moyo watu. Ni nzuri tu, ni kweli ni sahihi, mahali pa mzuri hapa. Akilala hapo tu nyumbani.
Bora tu nimepuuza na usingizi, maana huko hakutafaa. Natangishwa kutwa kucha, nalimishwa. Lakini sasa saa ya kupata maarifa na akili rohoni ndio, yaani unarudi kaburini, unarudi au pumzika kaburini, uende kwa amani kwenye kaburi lako. Mimi sijui, ila tu jaribu kufungua fungua akili za watu huku duniani. Kama wanaelewa basi wataelewa kitu, kama haelewi is up to you. Inakuwaje by the way? So kwa kuwa alitufufua pamoja naye, sawa, hatuwezi kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho kama hatujafufuka. Naenda mahali tatu, the same chapter, no, the same book, chapter number 3 verse number 10. Oh, kimbia haraka bwana. Mambo inakuwaje by the way? Kimbia pesa, kimbia pesa, kimbia pesa, kwa sababu kuna tunasema nini pale? Umefika? Ngapi tumesema? 3 3:10. Ili sasa kwa njia ya nini? Kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu yule namna nyingi ijulikane katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hizo nguvu na hiyo mamlaka kwanza katika ulimwengu wa roho, then katika ulimwengu wa damu na nyama. Maana huko ulimwengu wa roho ndio kunako, ndiko kwenyewe, ndiko kwenye, nasema kule ndiko uhalisia wa mambo. Huku ni showroom. Ulimwengu wa damu na nyama ukuwa kinaonekana hivi, huku ni madhihiriko, lakini asili ni rohoni. Kwa hiyo kushughulika na asili, rohoni kuna nyauka na mwilini kuna nyauka. Tunakata mizizi chini ili huku nje tuone kumenyauka. Kwa hiyo hekima ya Mungu ingedhihirishwa na mamlaka ya Kristo kwanza katika roho, katika ulimwengu wa roho. Huko ndo kwenye majiko. Tukipiga hapa inarifaa rohoni, sawa eh? Tuking'oa hapa inarifaa rohoni, tukivunja hapa maana yake ni rohoni kunavunjika. Amen, amen. Kwa hiyo hekima hii inajulikana rohoni kule kwamba balaa inatokea hapa, mambo ni magumu huku, tunaungua. Unaona wanavyoungua, moto unauona, huoni moto unaochoma, lakini majamaa anapiga kelele, tutakufa, unatuua, unatunyonga. Niangalie, kucheka, vipi? Unioni katika mwili, inaonekana katika roho. Ni kiumbe cha ajabu, siangalii mara mbili. Hello, hello. Yesu akawa mlimani, mwanadamu akaanza kutana kuingia rohoni hivi. Wote wakawa chini, wote wakapiga meleka chini, wakawa kama wafu. Tunafahamu. Yohana akasema tujenge vibanda tukae hapa. Ndio tulikuwa tunajaribu tu kuingia rohoni tuone kuna kaka vipi huko. Kiingia rohoni ni habari nyingine. Amen, amen. Sasa kanisa amekuwa ameendelea mpaka kufika rohoni vizuri au yuko tu mwilini. Kwa hiyo hekima ya Mungu ijulikane katika ulimwengu wa roho kwa njia ya kanisa. Sasa kanisa amelala, sio rohoni. Hiyo hekima ya Mungu huyo kanisa anaipata kwa sababu ameketishwa pamoja naye katika roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kule atapokea, atatap nguvu za Mungu, atap uwezo wa Bwana, atakuwa na maarifa kwa sababu ameketi pale. Pale ndio nyumbani, pale ndio home. Huku ni matembezini tu, nikija huku natembea tembea tu, unarudi nyumbani. Amen, amen. Nyumbani kwangu wapi? Nalala rohoni, naishi rohoni, nakula rohoni. Nikija huku matembezini tu huku, naupa msosi wa kawaida huu mwili nizidi kuwepo kwenye ulimwengu. Naupa pawa, naupa natembea tembea huku nini, nakula, naangalia angalia huku, nafanya kazi huku.
Lakini kazi yote hii ofisi kuu ni rohoni. Jamani, amen. Kuna kitu matokeo ulichofanya rohoni vipi? Matokeo yapo, ambia yes sawa, hapo yes. Kibanda kimeungua hiki na hiki hapa sawa, bidhaa zimekufa, watu wameokolewa. Good, good, wanakuwa converted rohoni. Hao sawa sawa sawa, ya. Ofisi kuu kanisa. Sasa hauko huko. Huko tu huko unapiga piga makelele huko, mashamsham kibao huko. Mashamsham, mashamsham. Haya, wewe shamka tu huko. Rohoni hakuna kitu. Mfano kwamba umeshinda na makeke makeke. Mbwembwe tu. Maana kutaka kwamba huyu mwepesi sana huyu, anarukaruka tu mwepesi kabisa. Kwa hivyo nakupima kweli, anambia huyu. Wacha kwanza tunamwonea huruma, acha tu. Endelee kuishi maisha yetu. Tutamla nyama sasa hivi huyu. Hello. Watu wapo hawa. So 6:12, 6:12, 6:12, 6:12, 6:12, 6 chapter number 6 verse number 12. Kwa maana the same book 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya nini? Wakuu wa giza hili nini, alafu majeshi ya pepo wabaya wapi? Sio hapa, hapa, hapa ni showroom. Yaani tupigane, hatupigani hapa. Hapa tunapigana kimbia na kurupuka. Ni mambo tu madogo madogo ya hapa. Baada ya kubanwa huko. Yeah? Hey. Tupo sawa sawa? Ndio. Kwa hiyo vita yetu hatupigani hapa. Uwanja mzuri huko. Sasa leo tusipojiendeleza kule kwenye ulimwengu wa siri, ukaa tu huko tu huko tu, manake huko huko hata ugusi huko uwezi. Kuna wenyewe tu. Ndio mimi amini nipo tunapiga makofi hapa nini? Huko hapana. Hatupigani hapa. Hatupigani hapa. Amen, amen. Uwanja wetu sio hapa. Huu sio uwanja hapa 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 hapo tulia, hapo tulia tu. Wewe piga afu hapo wala usiongee maana wewe tulia tu. Naambia vipi na kwambia acha maana mengi basi uchokozi. Sawa? Ukiwa hapo usitaki kuambia nini usinichokoze, sitaki kuchokoze bwana hapa niache hebu kale yako ulize ukalale kwenye chumba chako usitaki matatizo na maana mengi. Hatupigani hapa. Kwenye ulimwengu wa siri. Tuko wote. Tuko wote. Umeelewa vizuri? Haya. Mimi naenda mahali fulani. Ngoja nimalizie andiko la mwisho hapa. Na kuache sio unakwenda kwenye ulimwengu wa tunaachana hapa, sio unaenda upande gani? Sijui. Bila mimi zangu nyumbani. Wewe unaenda nyumbani kwako wapi sijui. Mimi nitaenda zangu nyumbani. Huko ndiko nakolala, ndiko nakoamka. Sawa? Oho. Haya. Haya. Na kuacha na hili hapa zuri tu, usiogope. Utapata maarifa mengi. Bwana man. Good. Watu wa Mungu mnaofuatilia kutoka kila kona, Bwana wabariki sana kwa inua kweli kweli. Tuweze kufikia level Yesu anasema kwamba nimefundisha ili kwamba muweze kufikia kimo na cheo cha Kristo, nini ifikie level. Keti pamoja na Kristo pale juu katika ulimwengu wa roho. Usiishie tu mitaa ya Magila huko. Efeso 1:18 tutaishia pale. Kanisa huyo kwa kipofu. Wow. 1:18 macho ya namna gani? Ya mioyo. Naomba na ya Kiingereza hapo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nuru. Sasa huko katika ulimwengu wa roho ni macho ya rohoni. Macho wapi? Yatiwe nuru. Understanding. Yatiwe nuru. Umekimbia moja kwa moja huko. Nilikuwa sijamaliza Kiswahili bado.
Weka Kiswahili peke yake. Alafu hiyo tafsiri nipe ya King James Version. Macho ya mioyo yenu, tafuta King James Version ya Kiingereza. Macho ya mioyo yenu yafanye nini? Yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Usimchanganyie. Nipe tu moja. Alafu nitaomba King James, no, usiniwekee class, tafute King James Version. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu ni macho ni nini? Nimekuja ili wawe na macho waone, vipofu waone. So kuna macho yapate kuona, yajue mambo katika roho. Ya haya ya damu na nyama yanaona mambo ya duniani ya damu na nyama, ya rohoni kungetakiwa macho. Amen, amen. Naomba Kiingereza KJV kama ilivyo wenyewe, KJV, King James Version, kwa andiko hilo hilo. Gonga tu pale KJV. Gonga tu pale KJV hivyo hivyo, gonga tap KJV. Yes. The eyes of what? Hey, hey, hey. The eyes of your understanding. Kwa hiyo ni ufahamu. Macho ya ufahamu wenu. Ndio maana nimekuja kufundisha. Yesu ni mwalimu sawa, eh? Anafundisha, anapeleka neno lake. Neno la Mungu ni nuru, eh? Ni taa, eh? Inapoingia nuru hii, inapoingia kwenye neno lako, kwenye ufahamu wako, inawasha ufahamu wako, unawaka, unaanza kujua, unaanza kutambua, eh? Mambo ya rohoni, unaanza kujua ulimwengu wa roho, macho unaanza kuona, unaanza kujua. Kwa kuwa mnasema ninyi sasa mnajua, basi ufunuo unazidi kukaa. Mwasema tunaona. Macho na ambacho tunajua mambo ya rohoni, tunaona mambo ya rohoni vizuri, tunajua kila kitu kimekaa sawa sawa, hapo kuna vizuri. Niambia, kwa sababu hiyo mnajifanya mnajua, mnaona, mnaona vizuri. Hamtaki kufundishwa, hamtaki kunielewa nikiwafundisha. Najua nyinyi mnajua, mnaona mambo, mnajua mambo rohoni, najua mambo ya rohoni, si? Kwa sababu hiyo basi pofu mzunguka. Sababu mmezuia kupokea neno ambalo lingeleta, linge light up, lingewasha mioyo yenu ikaamka. Macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Understanding ni macho, ni jicho. Kwa hiyo kama ufahamu umekuwa zero, tuliona juzi Mungu wa dunia hii, wa Korinto wa pili 4:3 mpaka 4. Mungu wa dunia hii amepofusha nini? Fikra. Ameblind. Fikra yake ni understanding. Ili ile nuru isiwazukie. Mkapokea hiyo, mkapokea neema hii. Kwa hiyo mmepigwa blinded. Ni understanding. Kwa unapolipokea neno la Mungu, unapokea mafundisho ya Kristo vizuri na kuyabeba, manake hii ina light up your spirit, inawasha moyo wako. Taa ile taa ya moyo, akili zina taa, zina taa, akili yako ina taa. Kwa hiyo inaunganishwa na stima ya mbinguni kwa neno la Mungu, then inaanza kuwaka. Ikiwaka hivi na najua mambo rohoni. Macho haya naona, understanding yako inatambua mambo rohoni. Naelewa, nafahamu. Ndio maana mtaifahamu kweli, alafu mnakuwa huru moja kwa moja. Vifungo vinaondoka kwa sababu taa imeingia, nuru imeingia. Amen, amen. Being enlightened that ye may know. Haya macho yakipigwa nuru yakaona ya understanding, ndipo mtakapofahamu, mtajua tumaini la wito wenu. Haleluya, jinsi ilivyo, mtajua nguvu ya Mungu jinsi ilivyo kwenu, mtatambua mambo kadha wa kadha. Tunaona kwamba mtu wa rohoni hatambuliwi, lakini anatambua yote. Why? Unatakiwa macho. Nimekuja wasioona wapate kuona. Haleluya.
Na wale wanaosema tunaona wazidi kuwa vipofu. Kwa hiyo kubalini kwamba hatuoni mbele za Yesu ili macho yafunguliwe. Ni macho ya mioyo yetu, your eyes of your understanding, ni macho ya ufahamu wako. Kwa hiyo ufahamu wako una macho, huu ndio unaga, ndio uwaga unapigwa nini? Kufuli. Unakuwa mjinga, umepigwa ujinga fulani kwenye akili, ujinga kwa kutosha kabisa kabisa, ujinga. Mungu alipotumba macho zina macho, uje ufundishwe ufahamu wako, macho yake yaone. Za macho mengi ya ufahamu zetu yamepigwa pini, pigwa pini kabisa, kwa kipofu, yameuawa. Kwa hiyo umekufa. Ulimwengu wa siri sioni tena, ulimwengu wa siri sioni tena. Mambo ya rohoni, nikienda uwanjani katika ulimwengu wa roho hatupigani, unaweza tunapigana huku, wapiganaji wote ni vipofu. Haya, jeshi la vipofu. Hello, jeshi la vipofu. Ah! Mambo haya watu hawajafikiri kwa umakini. Napigana kwa jina la Yesu na kunyonga. Kipofu na nyonga ni jeshi la vipofu. Wakicheka wanacheka, wanacheka, mashetani yote yanacheka, ambao jamani, oneni jeshi la Mwenyezi Mungu. Kanisa la vipofu hawa hawana bali, wanagongana wenyewe vichwa ki ki ki. Leo lakini pepo kesho anapigana na mpendwa mwenzako. Amezidi sana mpendwa huyu. Kanichokoza kila siku namwangalia hapo. Jana ulikuwa unapiga mashetani. Leo unapiga mpendwa mwenzako. Umechanganyikiwa. Jeshi la vipofu. Pigana wao kwa wao. Anamuona shetani, ibilisi wangu ni huyu hapa. Shetani huyu shetani kabisa wewe. Jeshi la vipofu ni balaa duniani. Sasa hiki ni kituko kinachoonekanaga huko kwenye ulimwengu wa roho. Tumeingia kwenye ulimwengu wa roho, unaingia, unaujua ulimwengu wa roho? Naingia huko, nazama huko, utazama usitoke. Ndio niache bwana, mimi nimezama katika ulimwengu wa roho. Haya bwana. Zama salama eh? Simama tumshukuru Mungu Mwenyezi. Bila shaka umeelewa vizuri. Sije ukazama kijinga, utatoka. Nimezama, zama nako kujua. Macho hauna unazama. Unazama na macho hayapo, rafiki yangu itakuwaje? Hey, sema katika jina la Yesu leo. Sema katika jina la Yesu leo. Sasa nimeelewa. Sasa nimetambua. Kwa jina la Yesu sitafeli tena. Nipandishie ile sauti ya muziki huo unaoimba hapo polepole kwenye fedha yake. Sema katika jina la Yesu, sitafeli tena. Sitakwama tena. Sitaumia tena. Kwa jina la Yesu. Macho yangu sasa yanaona kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba rehema zako. Ndani ya mwezi wa 10 nataka kuona, nataka kuelewa, nataka kuwa mtu wa rohoni, nataka kukaa mahali pangu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Tangu leo, ee Bwana, nifanye kuwa mpya, nifanye kwa upya kwa jina la Yesu Mwokozi. Asante Mungu mwema kwa neema yako kuu pamoja nami. Mwezi wa 10 nifanye upya, e Bwana, katika jina la Yesu. Kwa maneno yako mwenyewe. Kwa maneno yako mwenyewe. Bwana nisaidie. Oh Jesus. Nataka kuwa mtu wa rohoni. Viwango vyangu kuongezeka zaidi Bwana. Oh Lord God. Yesu, niketishe mahali panapostahili niketi. Nisibaki kabrini, nisibaki kwa jeneza, nifufue e Bwana pamoja nawe, niketishe pamoja nawe katika ulimwengu wa siri.
Ulimwengu wa siri, ulimwengu wa roho, nifundishe huko, nielimishe huko. Oh Jesus, macho ya moyo wangu, macho ya akili zangu, macho ya ufahamu wangu yaliyouawa, yaliyozimwa, yaliyofifishwa, yaliyopofushwa, sasa e Bwana, macho yangu haya yatiwe nuru. Jesus, Jesus. Nipate ufahamu wa sawa, nipate uelewa wa sawa, nipate ujuzi wa sawa. Jesus. Mwezi wa 10, fanyie jambo jipya mtumishi wako, fanyie jambo jipya kanisa lako. Lord God, nataka nipate kuona, nataka nipate kuona. Najua nimekuwa kipofu, mambo mengi nimekuwa kama kipofu mbele yake. Mambo mengi ya rohoni nimekuwa kama kipofu mbele yake. Lord God, umekuja ili vipofu apate kuona tena. Niko hapa Bwana, nataka kuona zaidi. Jesus. Macho yangu yaone zaidi, ufahamu wangu uone zaidi, nuru ya macho yangu ing'ae zaidi, ing'ae zaidi kote kote, ifikie pale pasipofikiwa, mahali pa giza. Macho yangu yafike huko, nuru ya macho yangu ifike huko, itambue kila jambo na kuona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana nisaidie, kabla ya kwenda popote, macho yangu kwanza yahakikishe kwamba yanaona, nisipotee, nisijikwae, nisifeli kufika. Jesus. Nisipotoshwe, nisizuiwe njiani, nisitatanishwe na chochote katika njia. Lord God, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru Bwana kwa neema hii kubwa ulioifanya kwetu leo. Ujalize ufahamu wa kutosha, tembee katika wakati mzuri na kuona baraka nyingi katika maisha kwetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana akubariki sana mtazamaji, popote ulipo. Neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana akupe kuelewa na kushinda zaidi katika roho, ukaweze katika roho, ukastawi katika roho, kunako ushindi wako. Nikutakia amani ya Mungu hadi wakati mwingine tena. Shalom.